Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Nikajua Salma anamuuliza kwamba utafika saa ngapi, nikaachana naye.
Labda kuna kikao cha kikoba.
Nikaachana naye. Dakika hiyo hiyo tena ikaingia tena meseji nyingine, mbona unachelewa kujibu? Mimi nataka nitoke. Nikaisoma tena, yeye anapika. Dakika hiyo hiyo tena ikaingia meseji nyingine, sikiliza, kama unakuja mlango na uacha wazi, mimi natoka naenda dukani, kwa hiyo utaingia moja kwa moja. Sasa hapo ndo nikaanza kujiuliza, ataingia moja kwa moja?
Salma vipi tena?
Salma alafu anamwambia ataingia moja kwa moja inakuwaje? So nilichokifanya sikupaniki. Nikachukua ile namba nikaiweka kwenye simu yangu, alafu nikaipiga. Nilivyoipiga akapokea mwamba. Oya, ni aje? Fresh vipi, poa. Mwambia samahani, hii simu yako kuna mtu aliitumia. Kivipi bro? Hii simu ya kwangu natumia mimi. Ambia okay, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Saidi. Saidi, unaishi wapi? Naishi Mbagala. Mbagala? Eh. Okay, sawa. Kuna mdada fulani unamfahamu? Nikamtaja jina. Akasema namjua. Wewe nani yako? Nikamwambia hapana, umetuma message tatu na zote sijazielewa. Alafu mimi ni mtu wangu na nina malengo naye makubwa sana. Hebu niambie wewe umeanza naye lini? Umeshanielewa? Na wakati nimemfumania sio yule. Ina maana nilimfumania na watu wawili tofauti. Alafu yule ndo anaishi naye. Ina maana aliaga kwamba kuna sehemu anaenda, na ndio maana yule alikuwa anamwambia una saa ngapi? Nataka nitoke. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Ehe. Akasema bwana, mimi
Wakati huo yeye anapika chakula huko unachokipenda.
anapika chakula anachokipenda, ndizi.
I say, sio mchezo. Ndizi na nini na nyama au aliweka nanasi kidogo?
Ndizi nyama.
I say,
Hatari. Basi akasema mimi nipo naye zaidi ya miaka 4. Alafu mimi nikijiangalia nipo naye kama mwaka mmoja hivi na miezi. Nikamuuliza, bro, huyo mtu unayemtaja sasa hivi yupo kwangu, na message zote ulizotuma mimi ndo nimezipata. Hebu niambie, wewe upo naye miaka 4, unaishi naye nyumba moja, mimi niko naye mwaka mmoja na miezi, na bado nishamkuta na wanaume wawili tofauti kwa wakati tofauti. Je, huyu mwanamke ni salama kwetu?
Hapo mnaongea kiume sasa.
Yaani unavyoniona ndo hivi hivi nilivyo. Huwa sipaniki kwenye mambo yangu chochote. Huwa sipaniki.
I love your confidence, my man. Kuna confidence. Tembea.
Basi yule jamaa akasema, da, sasa kama ishafikia hivyo, alafu mimi niko naye zaidi ya miaka 4, alafu tena ananisaliti na wewe mwaka mzima, eh? Alafu tena umemfumania na watu wawili. Hivi Rahma ni mwanamke kweli? Nikamwambia mimi sielewi, hebu acha nimuite alafu yeye athibitishe hapa.
Ukamuita.
Nikamuita Rahma.
Dada watu akasutu.
Akatoka jikoni akaja nilipo. Nikamwambia shika simu yako alafu niambie Salma ni nani, ila mimi nishaongea naye tayari. Kwa hiyo wewe niambie Salma ni nani, lakini mimi nishazungumza naye tayari. Akaanza kulia. Nikamwambia haya ndo maelezo au?
Anajua point of weakness yako.
Basi kuanzia pale nikamwambia Umeniumiza mara ya kwanza, nimevumilia. Umeniumiza mara ya pili, nimevumilia. Lakini hii ya tatu,
Bro, leo tunaishi na? Leo ni tatu.
Nazi tatu hizo.
Tatu tu.
hii ya tatu, kwa hiyo siwezi kuvumilia tena.
Sasa
Huwezi amini bro, zile ndizi hazikulika.
kweli kabisa unaweza kukosa appetite yani. Hiyo situation ngumu, pole sana.
Hazikulika zile ndizi.
What happened? Mlimalizana tu hivyo hivyo akaondoka ama?
Hapana.
Hakuja kuona kichapo. Sorry mdogo wangu Mnubi. Hujapiga vibao vile vitatu vya kwenda zake, si unajua tena.
Huwezi kumpiga mwanamke ambaye hujamuoa, hata kama hukumuoa.
Nimependa discipline yako iko juu jamani. Huyu ndio Mr.
Pigeni makofi jamaa.
Right. Makofi sasa.
Yeah.
This is the Mr. Right kabisa.
Basi kwa sababu nilitumia busara toka tukio linaanza, kwa hiyo hata kuondoka kwake hakukuwa na ugumu. Nilichomwambia nikamwambia, please naomba niache nikufikirie, we nenda, kwa sababu nilishakusamehe mara mbili, siwezi kushindwa kusamehe hii mara ya tatu.
Yeah.
Kwa hiyo akaondoka na ile imani kwamba huyu jamaa ni bwege tu, mara kwanza kanikuta kaniacha, mara pili kanikuta kaniacha, na hii sasa hivi ameniambia niondoke, atanirudia tu, ni bwege tu.
Utamsamehe. Yeah.
Kwa hiyo alivyoondoka ndio ikawa mazima mpaka leo.
Kwa ndo mpaka leo.
Lakini huwezi amini, niliumia sana na huwa sipendi sana kukumbuka lile tukio, kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana, namuelewa na nilimwekea malengo mengi sana.
Kwa hiyo Mnubi, ni muda gani toka mmeacha?
Sasa hivi ni kama mwaka hivi unaisha.
Almost mwaka.
Okay, kwa hiyo
Sawa.
toka ulivyoachana naye mwaka mzima mpaka sasa hivi haujakuwa na mahusiano mengine yoyote, ina maana ulikuwa uko single au haukuwa na mahusiano ambayo ni rasmi?
Rudiva, unanionaje? Wewe ukiniangalia unanionaje?
Hivi kweli mimi nitakuangalia nitajua una upwiru au huna? Hiyo ni kitu ya kuniuliza nikakutazama tu nikagundua.
Labda na experience zako. Kuna movie umefanya labda.
Labda anamjua zaidi.
Hamna movie yote umeact.
Mimi nafikiri anakuwa anamaanisha anakula anashiba, si ndio bro?
Nakula na shiba.
Ah, ndio unachomaanisha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba ulikuwa unafanya vitu vinginevyo.
Nakula na
Mtazamaji wa ST Bongo, tuambie wewe umeelewa nini anaposema kwamba anakula anashiba? Msaidie kumjibu Ruru hapo, alafu inakuwa ni mpango mzima.
nakula na shiba.
Lakini kwa sasa tunakwenda kuangalia reaction baada ya yeye kuelezea kwa kirefu story kati ya yeye na Rahma na Salma. Rahma, Rahma, Rahma na ule Salma wa mchongo aka Saidi. 3 2. Victoria yupo? Victoria bado yupo. Mpigeni makofi Victoria. Je, Victoria una swali kwenda kwa Mr. Right? Sasa narudi kwako sasa.
Mimi niliwaambia, lakini Tanga hawezi kuondoka hapa bila mtu.
Yeah.
Nitaondoka amekosa mke, mpenzi, labda hajatokea Tanga. Sisi Tanga tunasifika, yaani wanavyosema Tanga raha, raha kweli. Hatutumii nguvu, si walaini, utelezi tele kama mlenda.
Utelezi tena.
Basi
Tunateleza.
wacha tuone mnajipamba sana watu wa Tanga, sio barabara ya 13. Tunaomba basi tupe nafasi Mnubi aonyeshe kipaji na yeye.
Haya, swali kwenda kwa Mnubi Victoria.
Mimi sina swali, lakini kuna kitu nilitaka kuongea kidogo kwa sababu sitaongea tena.
Karibu.
Mr. Mnubi, wewe ni mwanaume ambaye nimekuchagua.
Ndio.
Aha. Siwezi kukuzimia taa isipokuwa kuna vitu tu ambavyo nitakurekebisha kidogo.
Sawa.
Naamini utarekebishika. Katika kujieleza kidogo unakuwa unagandaganda, lakini naamini hivyo vitu vinarekebishika kwa sababu ulivyo ni kitu ambacho nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu, na naamini, naomba tu unichague kwa kweli, usiniache please, nakuomba hilo tu.
Wow, makofi tafadhali.
Karibu sana.
I love it.
Okay, Victoria anaomba Mnubi amchague ili amrekebishe pia kwenye swala la kugandaganda akiwa anazungumza. Okay, kuna mengi ambayo anaamini kwamba atakwenda kuwa benefited akiwa na Mnubi, hususan kwenye masuala ya mahusiano, lakini Golden Girl ni Victoria.
Swali linakuja kwako TID.
Mimi kusema kweli inabidi niwe honest ndugu yangu Gara B.
Sure.
Huyu bwana alinifuata akaninong'oneza kwa Kiswahili fasaha kabisa. Aka mention Victoria.
Eh? Akasemaje?
Akaniambia Victoria.
Ah.
Usiniambie kwamba
Huh?
Golden Girl ni Victoria.
I swear to God, mimi na fast lakini
Jamani, piga makelele kidogo, piga makofi. Maha wow.
Oh my God. Come here, Victoria. Bro, mpokee Victoria, mpokee Victoria, mpokee Victoria, mpokee Victoria.
Ampendaye amempata mtakaye.
Piga makofi mengi namna hiyo. Oh. Oh my God. Sogea hapa. Sogea hapa. Hapo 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 katikati kabisa. Unajua bwana, kweli ikiwa imeandikwa imeandikwa tu. Kama Victoria kati ya warembo wote ndo alimwashia taa Mr. Right, na Mr. Right alikuja kumnongoneza TD kwamba anamhitaji Victoria, na Victoria amemaliza pale kwa kuomba, naomba usiniache, nichague mimi. Hii ilikuwa imeandikwa. Pigeni tena makofi mengi tafadhali.
makofi.
Nataka nisikie wewe una kipi cha kumwambia Victoria sasa, kama ndo binti ambaye ulimchagua toka umeingia hapa na alikuomba usimwache. Bila shaka ulikuwa unahofiri taa kuzimwa kwa muda mrefu. Una kipi cha kumwambia?
Nenda muage dadi, ikiwezekana pita mlango wa Golden Girl, ikishindikana aga unaenda kusoma mtani, umekaribia so atabeba daftari wa ubani, mimi nitakutunzia.
MB Dogg ya mchongo.
Nampenda, nampenda sana, yaani nakupenda sana toka nilivyoingia tu hapo.
Wow.
Wakati nimegeuka kaangalia kote hivi,
Yeah.
mimi napenda mwanamke mwembamba. Hiyo kwanza, sifa ya kwanza, napenda mwanamke mwembamba, hata kama anaumwa ndani na uwezo wa kumbeba nikakimbia naye hospitali.
Mbamba.
Kwa hiyo kwanza, sifa ya kwanza ni mwanamke ambaye mwembamba, mwanamke wa chaguo langu. Lakini pia sifa ya pili ni mwanamke ambaye toka nimeingia hapa yeye ameniwashia taa na kuzima.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ule upendo aliouonyesha mimi nitamuonyesha zaidi na zaidi.
Bwana, makofi, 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 makofi. Makofi. Makofi mengi. Ehe, sasa unataka kusema kitu Victoria? Mpatie mic. Victoria naye ana jambo la kusema. Kabla sijawaruhusu muondoke kwenye dead booth inawasubiri sasa. Ehe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mr. Right wangu ameonyesha kipaji. Kwa kuwa mimi ni last born, afu anapenda kununa nuna, naamini atakuwa ananiimbia na nibembeleza.
Ehe.
So thank you.
Yeah. Makofi, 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 makofi. Jamani, naomba nitangaze for the very first time toka tumeanza leo hii episode, Mr. and Mrs.
Right.
Kumbata tena namna hiyo hoi. Bwana, safari hii hapa hii. Mungu awabariki sana. Makofi, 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 makofi.
Oh yeah, Mr. Right.
Hey! Hey! Hey!
Hey.
Oh, MG.
Oh my God.
Always kwenye stage ya Mr. Right kuna masurprise ya kutosha, na hii ndiyo mojawapo. Waga inatokea connection inaanzia tokea mwanzo unavyoingia tu kuna ile pap, ndio maana unaona Nasra hangaiki, unaangalia Rita hangaiki, ukiangalia hakuna ambaye anahangaika, kumbe yupo mmoja ambaye tayari imekwisha andikwa fresh. Hii imeenda vizuri, hii imekaa fresh kabisa. Anakuja Mr. Right wangapi?
Namba 3.
Wali nazi ngapi?
3.
We'll be right back after a short commercial break.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right.
One.